Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Wenyewe wanasema wanatamani hata sasa hivi, licha ya kwamba mimi nisifiche, nimefanya mahojiano na Ibrahim Class, alizungumza kwamba miongoni mwa vitu anavitamani ni kushare ulingo na Hassan Mwakinyo hata kama amemzidi uzito.
Hii ni unprofessional kwanza. Ibra ni bondia wa siku nyingi na mimi sikutegemea bondia kama Ibrahim Class kwa uzoefu wake azungumze vitu kama hivyo ambavyo havi make sense. Ibrahim Class anacheza kilo 58, 59, ni super featherweight. Unaona? Alafu Hassan Mwakinyo anacheza middleweight 72. Wapi na wapi? It doesn't make any sense. Kwa hiyo sio vitu vya kukaa, basi tukae kwenye boxing tuzungumze kiprofessional. Tusizungumze kwa miemko. Hii sio mieleka wala sio ugomvi wa mitaani. Ni michezo ambayo ina taratibu, sheria na kanuni zake. Kwa hiyo bondia kama Class kuzungumza kwamba yeye anaweza akampandia Hassan uzito, hii sio mieleka bwana. Na hii sio ukatuni, hiyo itakuwa ukatuni. Eti hata kwenye uzito wake mimi nampandia asubuhi. Hii ishakuwa ngumi za mtaani basi, sio boxing tena. So Ibrahim Class abaki kwenye uzito wake, apambane na mabondia wenye uzito wake, maisha yake yaendelee. Wengine wanaweza kusema wenye uzito sawa na Hassan kama kina Kiduku sawa, kwa sababu ni wete sawa, wanaweza kupigana, lakini sio Class. Class uzito wake mdogo sana. Kilo 59, 60, super feather, lightweight, ameishia hapo. Hajawahi kucheza kilo 65 hata siku moja. Never fought hey, welterweight. Sasa mpaka 72 atafika lini? Kwa it doesn't make any sense. It doesn't make any sense. Mimi sioni maana hiyo.
Na kuhusiana pia na umemgusia hapo Twaha Kiduku, miongoni mwa mafaiti ama mapambano ambayo watu wanatamani kuyaona ni hilo pambano. Na kwa maneno ya watu, hata Twaha mwenyewe mara kadhaa amesikika akisema kwamba anamkimbia Twaha Kiduku, licha ya kwamba mwenyewe Hassan Mwakinyo anasema anasimamia maslahi yake. Kwa kumtazama bondia wako Hassan Mwakinyo na Twaha Kiduku, unadhani litakuwa ni pambano la namna gani?
Mimi kama mmoja ya wasimamizi wa Hassan, Mogadishu family, hatujawahi kumuogopa bondia yoyote. Kwanza Kiduku ni bondia na ni bondia mzuri, lakini ana uwezo wa kutupiga. Kamati letu kubwa ana uwezo wa kutupiga.
Kwa vyovyote vile
Kamati letu ni nzuri na yenye wataalamu wanaojua boxing na wanaoifuatilia boxing kiundani. Kwa hiyo we know what to do. Namuomba promoter Semunyu, panapo hai na majaliwa, mwaka 2026 isiishe. Hiyo kazi iwekwe.
Mwakinyo na Twaha Kiduku.
Eze blue corner.
Yaani hata wewe kocha una hamu nalo hilo pambano.
Yaani mimi mwenyewe naitamani hiyo fight. Mimi mwenyewe naitamani hiyo fight. Mimi nasimama kwenye kona, alafu nione Kiduku anazunguka round ngapi hapo. Alafu akishazipokea hizo panchi, baada ya fight wamuulize sasa, je, Kiduku naye alikuwa ndizi?
Yaani kwamba ataenda kukutana na kile ambacho Eribo amekutana naye.
Nasemaje? Yaani hata Kiduku mwenyewe watu wajiandae kusema kwamba Kiduku alikuwa ndizi.
Vitisho kocha.
Natoa mfano moja, kuna bondia Marekani wa kuitwa Terence Crawford. Terence Crawford na ametangaza kustafu baada ya kumpiga Saulo Alvarez Canelo. Kwa kila fight ambayo Terence Crawford alikuwa anacheza, akimdhibiti mpinzani na kumdhalilisha, mpinzani anaonekana takataka. Baada ya kusign fight yake na Canelo, Canelo alimwambia wewe hujampiga bondia yoyote mkali. Na Crawford akaja akamuuliza, nikishakupiga na wewe na wewe utakuwa nobody kama wengine? Kwa sababu Canelo alimwambia you fought nobody. Tell me one elite fighter you fought. So Crawford akaja akamwambia if I beat you you'll be nobody like them. Kwa hata huyu Kiduku naye tukishamkanyaga, tukishamkanda, naenda kwa ndizi vile vile.
Waendelee kusema kwamba naye ni ndizi.
Na yeye mwenyewe atakuwa ndizi vile vile. Kwa subiri muda wake tumkande na yeye ndizi. Kama wengine kama kina Eribo, kina Elvis, kina Patrick Allotey. Kwa hiyo na yeye mwenyewe ataingia kwenye list ya mandizi.
Asisubutu kwa maana yake.
Sio asisubutu, aje akanyage waya zipigwe alafu tumuonyeshe.
Aje.
Ni ndizi kweli ama jiwe?
Na yeye atakuwa ndizi vile vile kama wengine. Sioni maajabu. Yeah.
Mimi mtoto wa Morogoro anakuambia yeye anafanya mazoezi kwenye milima.
Boxing inachezwa ulingoni. Boxing haichezwi milimani. Kwa hiyo mchezo wa boxing ni ulingoni, ni finali. So milima ni fitness, lakini kinachobaki ni skills, IQ, ring generalship, jinsi ya kutumia ulingo, jinsi ya kutembea, jinsi ya kupiga na jinsi ya kujilinda. Na kwenye shoti, Hassan ana shoti kuliko Kiduku, na hakikishieni. Hassan ana shoti kuliko Kiduku. Mimi namuomba Mungu tena, naomba tena na tena. Meja Semunyo,
Pambano liwepo.
kama utaangalia hii interview baba, hebu fanya uwezavyo lifanyikishe hili jambo ili kelele ziishe. Na mwenzetu naye yule mtoto wa Morogoro aingie kwenye kikosi, kwenye kifurushi cha nobody cha mandizi.
Kuna moja ya kauli ambayo aliitoa Hassan Mwakinyo baada ya kumpiga Eribo raundi ya pili. Alisema alikuwa anakula kondoo mzima. Hii ilikuwepo kwenye mipango yako kwamba inabidi ale sana kuelekea pambano lile?
Unajua Hassan kwa sababu anafanya sana mazoezi, na unajua kawaida kama ya weigh in, si kwa kupima uzito, mabondia huwa wanaogopa hata kuvaa suruali. Unaelewa? Labda anaweza kupandisha uzito, si unajua zile. Lakini Hassan akija pale anaweza kawa na vest na tracksuit yake akapanda kwenye mzani, yupo in weight. Kula na kula sana na anakula vizuri.
Kwamba kondoo mzima ndani ya siku au
Yani ile ni expression. Ushanipata eh? Ni expression tu, ni namna tu ya kuzungumza. Lakini Hassan anakula vizuri na anakula sana na anapata muda mzuri sana ya kupumzika. Ana mambo mengi. Unaweza ukashangaa Hassan bado yupo da, lakini huwezi kumuona popote. Muda mwingi anakuwa amelala, akiamka tunawasiliana, tunakutana gym. Ndio maisha yake.
Sawa, kwa namna ambavyo mnaendelea kwenye mazoezi, unamuona wapi mchezaji wako kwa maana Hassan miaka 2 mbele kutoka hivi sasa?
Unajua pro boxing ni mtandao mkubwa sana ambao unahitaji connection. Na kwa level sio Hassan tu, kwa level Tanzania, boxing industry ya Tanzania imefikia, tunahitaji connection kubwa ili mabondia wetu wapate kusonga, ili wapate nafasi ya kucheza kwenye platform kubwa ili dunia iwatambue. Kwa sababu leo hii kama juzi bondia Pius Mpenda alipata nafasi ya kwenda kucheza wapi, Riyadh season. Unaona bwana, so nafasi kama zile zikiwa zinapatikana mara kwa mara na mabondia wasiichezee zile nafasi, kwa sababu zile nafasi ndio ya kuwauza duniani ili waweze kupata pesa nyingi kwenye boxing. Kwa hiyo nafasi kama zile zikiwa zinapatikana mara kwa mara kwa mabondia, itakuwa fursa nzuri sana na waitumie vizuri ili washinde. Wakishashinda basi watakuwa wameshapita, washavuka zile mipaka za umaskini na kwenda kupiga hela.
Na unatamani mkanda upi mkubwa zaidi kwa Mwakinyo? Akiuvaa huo unasema hapa sasa kama kocha mimi Kanda Kabongo najivunia kuwa mwalimu wa Hassan Mwakinyo.
Yaani mimi ndoto yangu kubwa sana kwanza kwa Hassan, one day pale kwa mfalme Riyadh season nimuone Hassan anapambana na bondia mkubwa. I don't care about mikanda, lakini namuona anapambana na bondia mkubwa alafu tunamshusha. Na imani kwa level tuliofikia kwa sasa hivi, kwa sababu kuna vitu vingi sana tumeviboresha kutoka na uchezaji wa Hassan. Vitu vingi sana tumeviboresha. Tumeboresha sana footwork, tumeboresha sana defense, tumeboresha upigaji, tumeboresha kuswitch angles, tumeboresha vitu vingi sana. Kwa hiyo kwa Hassan kwa sasa hivi watu waendelee kuzungumza, watu waendelee kukejeli, lakini sisi tunafanya kazi na soon tukipata contact nzuri, Mungu ajalie Hassan akaonyeshe duniani yeye ni nani, na dunia itamtambua kwa mara nyingine, kwa sababu ameshawahi kuionyesha dunia yeye ni nani, lakini tunatafuta nafasi nyingine ili tukaonyeshe tumefikia wapi Kwa hiyo tutaendelea tulipoishia.
Uwezo wake.
Your referee.